Ukiambiwa fedha zilizotumika kwenye ule mradi na mradi wenyewe ni mbingu na ardhi. Kwa nyuma pale. Acha soko la machinga. Hapa Dream, hapa Karume kuna mradi nyuma pale umeasisiwa na jiji. Lakini maandishi, yani michoro, gharama, thamani ya mradi na fedha iliyotumika ni tofauti. Ndio maana tumesema tunapitia nyaraka moja baada ya nyingine, na pale tushagombana kwenye kamati ya fedha, tumekataa kutoa zile hela kwa sababu gharama tulioambiwa na ukweli ni vitu viwili tofauti. Haya, kuna mradi huko hapa Mwananyamala kwenye magereja ya Mwananyamala, kuna mradi wa kujenga mabanda ya mamalishe na wafanyabiashara wa mamalishe. Mabanda yamejengwa, mamalishe hamna, kwa sababu mamalishe unamuingizaje ndani kule? Hela iliyotumika na mradi wenyewe ni mbingu na ardhi. Kuna nani wamenunua, tulipitisha fedha za kununua mtambo wa kuzolea ile kijiko kama greda, ilikuwa ni greda bilioni 3 nafikiri. Ndio maana nimesema tunataka kupitia nyaraka. Habari tulizonazo, hilo greda likununuliwa, fedha zimetumika. Ukienda kuchunguza mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi kuanzia zabuni, jinsi ilivyopatikana mzabuni mpaka mwisho, na jinsi mradi ulivyokuwa unachakatwa chakatwa ili kuongeza watu hela, ni ufisadi mtupu. Kwa hiyo kuna miradi mingi. Ule mradi wa Ubungo Terminal wa Mbezi Luis, serikali kuu imetoa ruzuku ya bilioni 50. Kwa hiyo ule mradi ulikuwa unatekelezwa kwa bilioni 75. Bilioni 55. Serikali kuu ilitoa bilioni 50. Sisi tunatakiwa tuongeze nyingine. Kwa hiyo ndio maana tumesema sasa hivi vijana wetu wanapitia nyaraka. Tumeshawapa kazi hiyo. Wanapitia nyaraka. Bahati njema hizi documents zote tunazo. Zote za vikao vyote. Tumekubaliana Mheshimiwa Senga, mimi, Sambo, tulete nyaraka zetu zote tulizonazo. Na hasa nyaraka za kamati ya fedha zote tulizonazo. Tunaweka vijana wanafanya kazi ya uchambuzi. Tunaamini baada ya mwezi mmoja uchambuzi huo wote utakuwa umekamilika. Tutaandika uchambuzi wetu, tutaangalia miradi iliyotekelezwa, tunakagua, tutapeleka nyaraka zote hizo TAKUKURU, TAKUKURU wamchunguze mkurugenzi. Jana baadhi ya maaskofu wametoa wito. Askofu mmoja ametoa andishi jana. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais kwa mamlaka, kwanza TAMISEMI iko kwake. Kwa mamlaka alionayo kama mkuu wa nchi na kuona Dar es Salaam shughuli haziendelei, hazifanyiki vizuri kwa sababu ya msuguano uliopo katika nafasi ya meya, na kwa maslahi mapana ya taifa letu na jiji letu, angeingilia kati jambo hili, yakafanyika mazungumzo. Mimi nadhani ni jambo jema.